Jamani, salamu alaikum Wakristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Jamani, wanawake wa Mombasa, mbona mna kizaazaa? Mbona mwapenda kuvuana nguo? Mbona mwapenda kuumbuana? Yaani wewe mtu uogopi kumwambia mtu aibu zake, alafu jamani, wenye waume hamuwaoni? Wenye waume wa kutakata hamuwaoni? Yaani mtu ataka kujipa kiki ya lazima, halafu ikiwa Mwenyezi Mungu ankujalia ankupa, supige alhamdulillah. Kwani mpaka useme mimi na hiki na kile na kwaju na hivi? Ah, jamani, unapozungumza mambo yako huwa ni hasad. Kila mtu hizi media hatukupewa tuumbuane jamani. Mimi nilitukanwa hapa kwenye mtandao nikaambiwa nina kansa. Oh, aringa unkansa. Oh, afa. Nenda kafe, nikapiga alhamdulillah. Sijafa, sijaumbika. Huyu Mwenyezi Mungu si wa kuchezea. Ukikaa angalia inu pua yako jamani, nilekeza wapi? Na unapoketi kaeni mkifikiria mauti. Mauti ziko katika kiwiliwili chetu, unapotembea mauti ya kufuata mahali popote. Hii TikTok isiwafurishe vichwa ukazungumza kumaliza, ukamwaibisha mwenzako mpaka ukajisahau, ukaona kama unjileta wewe duniani. Jamani, Mwenyezi Mungu yawaangalia. Halafu mwenye pesa hasemi mimi nina pesa, na mwenye majumba hasemi mimi nina majumba, mwenye magari pia hasemi mimi nina magari. Mimi nankae kwenye nyumba ya rumu 10 ama ya rumu moja na nshee yangu napiga alhamdulillah. Madama nkilala naamka napata riziki, alhamdulillah, nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu wewe ukipata una usingizi ukiulala mpaka asubuhi, ukiamka Mungu akikuregeshea fahamu, piga alhamdulillah. Tusijisahau bana, usiingie kwa media ukajifanya wewe star wa kusema, wewe wajua sana kusema, ama wewe wasikizwa sana. Mimi sitafuti tap tap, sijui tap tap screen tap tap, huja niona, sina muda huo, na hakuna siku nitatafuta riski katika TikTok. Nitaongea, ukiongea upuzi wako sikujibu. Ukinitukana kwangu massage yangu yaniendea, maisha yangu yaniendea, habari sipati. Wewe sasa mwenye kikuku cha roho, ukikaa ukimwona mtu amfanya kitu roho ya kuhuma, wataka kujibu kwa sababu una roho ya uchbi, una roho ya uchbi, maroho ya wauma. Hamtaki kuona mtoto mwenzenu maisha yake yambadilika, hamtaki kumuona mtu yafungukiwa. Mimi napangwa na Mwenyezi Mungu na riziki yangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Na usiweke siasa mbele ukasahau ndugu na ujirani. Siasa yaje ikipita, ujirani uko pale pale. Watu wafanye mankini na yenu siasa. Kama hujawahi piga kura Mombasa, hujawahi fanyia siasa yoyote mtu Mombasa, twende polepole, utakuja jipata mahali ya huko. Watu wasidanganyane. Kuna mwenzetu alibakwa na yuko kwenye media na mpaka leo kesi haijulikani kwenda watu zii na mtu kufanyiziwa alifanyiziwa, ma-CID wako, kesi iko, sikudanganyi, mwenye nguvu mpishi. Kama inu Mombasa hauna pesa, hauna nguvu, hauna godfather, hauna mtu wa kukusimamia, huu mdomo ufunge. Ile utajikuta mahali ambako hujawahi kutarajia, ukaacha watoto wako ukateseka bure. Kwa hiyo kiwa wajihami, ujihami kamili kamili na uwe na pesa za bondi. Lakini huku tunakokwenda, kina mama, tuache kuvua na nguo, tuache tantarira, tuache upuzi, tuache kuaibishana. Mtu utaona kunafanya starehe huko, wewe umpata uchi wa mke mwenzako wa utuma, mwenyewe waona sifa, wajiumbua wewe uliotuma na huyo ule aliyoyafanya. Wanawake hawako different jamani, tuumbuana kwa nini? Alafu ukishamtuma wewe umpata nini? Na mwisho nitawaambia kuna watu wanafanya umalaya kupenda na kuna watu wanafanya umalaya kwa sababu ya dhiki, wameachwa na mabwana zao kwa sababu ya kulea watoto wao. Na mtu atakwenda zini si kupenda kwake, shida. Watu hakuna kazi, wanawake ndo wanaobeba majukumu ya watoto, wanaume wakishatia mimba wakimbia. Jamani wanawake, tufanye tujifunze kustiriana. Mimi nawapenda bure jamani. Mungu awape umri na maisha marefu na tuache kuumbuana. Mimi mtu akipita kwa gea zangu siku hizi sina muda huo. Kwanza nikikuona wewe kidikidiki untumwa, kishajua tu ntumwa, sina muda kukujibu. Lakini mimi nawapenda bure na Mungu awape umri.